A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wassalatu wassalamu bila inqita'i ala nabiyil huda war rahma. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yangu Al-Ustadh Al-Kabir Jamali Shayo, Mheshimiwa Kadhi wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, babangu kipenzi Bwana Ramadhani wa Kitogo, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Kinondoni ambaye tuko nawe hapa ukimwakilisha shekhe mwenye wilaya yake, ndugu yangu Shekhe Adam Mwenye Pingu ambaye amekutwa na dharura zile ambazo ziko nje ya uwezo wa kibinadamu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko. Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana wa jiji la gharama na lawama Dar es Salaam, ndugu yangu kakaangu, jina lako linafanana Kitogo bwana, Shemtonga, majina haya ya Kindengereko haya. Mgeni wetu wa kipekee, mwenyekiti wa UVCCM, dada yangu kipenzi Bi Nasra, kakaangu diwani wa Buguruni, mtu ambaye unanipenda sana na mimi nakupenda zaidi, Bwana Buswero Pazi Buswero, Mwenyezi Mungu akuzidishie hima na mapenzi ya kupenda Uislamu wako. Ni mtu ambaye kwamba sikukosi katika majambo ya Kiislamu. Hii inaonyesha una kitu ambacho kinajenga na kuonyesha uzalendo wa dini hii. Mwenyezi Mungu akuongoze zaidi, akupe matulaba. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, lakini nitangulize baraza hili lenye mkoa wake, baraza la mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nyote kwa umoja wenu natambua uwepo wenu. Mashekhe wote wa wilaya, nimemwona hivi karibuni ameingia ndugu yangu Shekhe Kidebe kutoka kule Ubungo. Mashekhe wa kata, namuona kakaangu Shekhe Ahmad wa Mcheni. Viongozi wa jumuiya za vijana kwa kada zenu zote, viongozi wa jumuiya ya kina mama mliopo huko juu, makatibu wa wilaya zote, wenye viti wa halmashauri za wilaya vyote, wanahabari, mabibi na mabwana, niseme tu itifaki imezingatiwa, sije tukachukua muda mrefu sana. Muda wetu umekwenda sana, na mara nyingi katika mambo kama haya yanayokwenda katika utendaji tunaelekezwa tusiwe ni wenye kusema sana, kutokana na ukweli kwamba masikio shiba, masikio hasa sisi Waislamu, masikio yetu yameshiba, masikio yameshiba, tumesikia sana. Sasa tuna njaa ya macho yetu, tunataka macho yaone. Kwa hiyo sina au sitokuwa na maneno mengi sana hata kidogo, kwa sababu nitawakorofisha, kwa sababu mtasikia yale yale ya kila siku tu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuneemesha akatuongoza katika hili jambo kubwa sana. Tusemeni sote alhamdulillah, tena alhamdulillah, kwa mara ya tatu tupate witiri alhamdulillah. Hili ni jambo kubwa, sio dogo hata kidogo, linalotakiwa sisi wenyewe. Ingekuwa ni wale watu wa kujipigia makofi, tujipigie makofi, lakini tusijipigie makofi, tujishukuru kwa sababu tumetimiza jukumu na wajibu wetu kama Waislamu. Nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha haya, na nimuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie haya. Semeni amin. Katika uwanja huo wa shukurani, nimshukuru kiongozi wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan anayetuongoza yeye pamoja na serikali yake. Tusingepata utulivu huu, tukakaa hapa, tukasikilizana, tukajadili, tukatoa salamu, tukatajana majina, tusingepata nafasi hii. Ingekuwa sasa hivi kila mmoja neno lake kubwa ya Rabbi nafsi. Wengine wako kwenye mapango, ingekuwa wengine wako mabarabarani wamebeba mizigo, lakini kwa uongozi wake uliojaa busara, hikma, weledi, mapenzi, amani na ikhlasi ya kweli, nchi imetulia na sisi tunaweza kufanya majambo yetu. Tusemeni alhamdulillah, tena alhamdulillah, tena alhamdulillah kwa kumpata kiongozi kama huyu. Tuko hapa, yeye anajua huko, kwa sababu na hakika mikono yake ni mirefu na anao watu wake hapa. Tumuombee Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya bora, ampe weledi, ampe hikma na amuongezee kama binadamu, ampe anayoyataka katika mambo yake ya kheri. Katika upande huo wa shukurani, nimshukuru sana mzee wetu, shekhe wetu, shekhe mkuu wa Tanzania, mufti wa nchi hii, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Mungu ampe umri mrefu naye. Hii ni miongozo yake. Ameturidhia, ametupa ruksa, fanyeni kwa lengo lake lile lile, kuutumikia Uislamu na umma na Tanzania kwa ujumla yake. Katika slogani yake ile ile, jitambua, badilika, wacha. Tumuombeeni na yeye mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampe afya bora. Mbona ami zenyewe ndogo hizi? Zitoke ami za vijana. Tunamwombea kiongozi wetu. Niwaambieni siku zote, kuwaombea viongozi ndio tunajiombea sisi. Ukiwa mvivu kumwombea anayekuongoza, maanake umekuwa mvivu kujiombea wewe. Tuwaombee viongozi wetu, akiwepo mzee wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Mwenyezi Mungu amuongezee mapenzi na huruma na atupe ruksa za kufanya mambo kama haya. Katika sehemu hiyo ya shukurani, nilishukuru baraza kwa ujumla wake, hususan baraza mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi wote nikiwemo na mimi mwenyewe tujishukuruni sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha kufanya mambo kama haya. Shukurani za kipekee, shukurani niwape vijana wote wa baraza mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wao kakaangu Sheikh Mtonga na viongozi wote kwa kada mbalimbali kwa kazi nyingi mnazozifanya, hususan kuandaa jambo kama hili. Nakumbuka lilikuja kama neno tu katika moja ya vikao vyetu, nafikiria tufanye jambo fulani Walidi, nikaambia fanyeni. Wakati mwingine ile neno fanyeni ni katika tafsiri ya kutafuta ile ukitangulizwa geuka nyuma. Wataweza, watafanya kweli, fanyeni. Na wallahi nawashukuru, mmefanya na mmeweza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kakaangu, viongozi wote na mzidi zaidi ya hapa. Lakini washukuru wote mliohudhuria na kuitikia katika jambo kama hili. Nimesikia hapa watu wawili wametamka, kuna watu wanabeza, kuna watu wanabeza, kuna watu wanabeza. Mimi nisingependa kuyasikia maneno hayo. Hata mkisikia watu wanabeza, wewe usiyaseme. Yaacheni, tukubeza ndo ubinadamu. Laisa almar'u yakhlu an dhiddin wa in hawala al'uzlata fi ra'si aljabali. Mmoja katika wanachuoni wa zamani anasema, laisa almar'u yakhlu an dhiddin Wa in hawala al-uzlata fi ra'si al-jabali, haiwezekani mtu akaipukana na mpinzani. Hamna binadamu anayekosa mpinzani, hakuna mwanadamu anayofanya watu wote wakakubali. Hayupo binadamu, hajaumbwa. Itakuwa mimi au wewe ndio wa kwanza. Wa in hawala al-uzla fi ra'si al-jabal, hata ukiamua kuishi katika kilele cha jabali huko mjini unapingwa sana, kwa ngoja nikimbilie juu ya mlima ya Kilimanjaro nikakae peke yangu nifanye mambo yangu, kule kule atatokea japo mjusi atakutimua. Sasa kama wewe unakaa unatizama wanaokutimua timua, utafeli. Wewe fanya, wewe fanya tu. Mimi hili naliona linafaa, fanya huku ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wale wakisema wewe watumie kuku kama vile chura na kumpiga teke, wasikilize, usiache kuwasikiliza, wasikilize, alafu katika maneno yao mle mle utapata cha kukusaidia upate kutimua vumbi. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri vijana wote. Ingekuwa watu wasiseme, ningesema vijana oye, lakini sisi hapana. Na maneno machache nataka niseme, lakini kabla ya hapo mniruhusu kwa nafasi ya kipekee nimsimamishe dada yangu Bi Nasra. Hivi aje hapa tusikie hata salamu yake. Hebu njoo kidogo. Na ukimaliza kakaangu, hatuwezi sisi tukakaa hapa tusisome chochote kwenu. Nyinyi mmefanya mambo haya kwa miaka mingi sana. Bi Nasra njoo kidogo. Useme chochote, uwaambie vijana wenzio hawa, wewe unafanyaje kule ukafanikiwa, na wao wajifundishe. Kisha atakuja mheshimiwa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, kaimu shehe wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, nitambue uwepo wa viongozi wote, meza kuu, mashehe wetu, lakini kwa unyenyekevu mkubwa nitambue uwepo wa vijana wenzangu mlioweza kufika hapa, tambue uwepo wa kina mama, tambue uwepo wa waandishi wa habari, vijana wa scout na wengine wote Waislamu wenzangu mlioweza kufika hapa. Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema aliyetupa kibali sisi waja wake. Leo tumekusanyika hapa katika kubadilishana mawazo namna gani tunaweza tukajengana katika misingi ambayo yeye Mwenyezi Mungu ametuamrisha kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii pia kuwashukuru vijana wenzangu sana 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 kwa kuandaa mkutano huu au kwa kuandaa uzinduzi huu wa wiki ya Maulid katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pili, niwapongezeni sana, sio kazi rahisi. Kwa sisi viongozi tunajua namna gani tunapoandaa mambo kama haya. Niwashukuru na niwapongeze sana ndugu mwenyekiti pamoja na kamati yako yote. Lakini tatu, ndugu mgeni rasmi, ni kushukuru wewe sana. Inawezekana ulikuwa na mambo yako mengi namna gani unatakiwa kuyatekeleza katika mkoa wa Dar es Salaam kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini ukaona uje ujumuike nasi kama vijana wenzako, maana wewe sio mzee, wewe ni kijana mwenzetu. Ukaona kwamba uje uongee na sisi kama vijana. Nikushukuru na nikupongeze sana. Sisi kama vijana wote wa Kiislamu hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu akuzidishie pale ambapo umepungukiwa. Ndugu vijana, nimepewa nafasi hii. Sisi kiitifaki yangu ilikuwa inanivunja mabega. Anaposimama mgeni rasmi, mimi kwa utaratibu sitakiwi kuzungumza jambo lolote, lakini kwa heshima yake ameamua niseme jambo lolote kwa vijana wenzangu. Ndugu vijana wenzangu pamoja na Waislamu wote mlioweza kufika hapa, sisi tuna jukumu kama vijana wa Kiislamu, lakini kama vijana wa Kitanzania, lakini kama Waislamu wa Kitanzania, ambapo jukumu letu kubwa lazima tujipe muda wa kujipima kwa namna yoyote ile. Namna gani tunajipima? Nimeona kauli mbiu inasema vijana na uchumi. Hatuwezi kuifikia hii kauli mbiu au hatuwezi kuitimiza hii kauli mbiu bila kukaa na kujipambanua kama vijana. Bahati nzuri hata sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi nchini tuna kauli mbiu yetu inasema siasa na uchumi. Na hii nimefurahi na nimefarijika kwa ninyi kukaa na kutafakari kwamba kuileta kauli mbiu na mjue namna gani mnaweza kuitekeleza. Mtaitekeleza vipi? Ushirikiano wenu, namna mtakavyojipambanua na kukaa na kufikiri. Lakini kingine, msitawaliwe na tamaa. Kuiendesha hii kauli mbiu, msipokuwa na Ule moyo wa dhati wa kuitekeleza hamwezi kufika. Bahati mbaya tuna changamoto, ndugu mgeni rasmi, ya vijana. Tamaa zinakuwa nyingi. Vijana wengi wamekuwa ni vijana wa maokoto. Waswahili wanasema, au Wazaramo wa Dar es Salaam wanasema vijana wengi ni wa maokoto. Na sisi mnanielewa nikisema hivyo. Tutoe ile dhana ya mioyo yetu kwanza, tutangulize maslahi ya vijana wenzetu, tujue namna gani tunaweza tukasaidiana. Lakini kitu kingine, kama vijana mna wajibu wa kuona namna gani viongozi wenu wanawatengenezea mazingira rafiki ya kuhakikisha mnaisimamia na kuitafsiri hii kauli mbiu ya vijana na uchumi. Wapeni ushirikiano, lakini msiwe vijana wa kuwapigia ramli viongozi wenu walioaminiwa. Tuna changamoto hiyo pia. Kuta kijana anawaza Sheikh Walidi ataondoka lini nikae, anawaza shehe wangu hapa Kitogo ataondoka lini nikae mie. Huu si wakati wake. Wakati wetu sisi sasa ni kuwatia moyo wale wote walioaminiwa. Sisi tunaamini kila uongozi ni mamlaka inayotoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunapowatia moyo wanaendelea kutupa mazingira rafiki. Lakini mwisho kabisa, nami nitumie fursa hii au jukwaa hili kuambia kwamba tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bahati nzuri tuna mama shupavu anayetokana na sisi. Naomba hiki kipengele muwe offline kidogo. Mama anatokana na sisi katika imani yetu. Tuendelee kumuunga mkono kama vijana. Tusio wa kwanza na sisi kama viongozi tuwe tunabeza yale ambayo anayafanya. Tumpeni wakati mzuri namna gani anaweza katusaidia kama vijana, kwa sababu tumeendelea kuaminiwa. Lakini mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wamatakumur rasulu faqudhuhu wama nahakum fantahu. Aliyoleta mtume yachukueni, na aliyokataza mtume mfanye nini? Muache. Yuko mgeni rasmi hapa ambao leo hadhara hii ni ya kwake. Atakayoyaleta mafunzo bora, ni waombe vijana wenzangu mkayaishi na kuyasimamia na kuyatafsiri kwa vitendo ili tuweze kufika. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mambo nimejifundisha manne katika wale wasemaji, kwa sababu umenitaka niseme, naomba niseme. Jambo la kwanza, mzungumzaji wa kwanza alizungumza mawili, au tuwe na jambo moja utapata mawili. La kwanza tuwe na haya, na anasema ukiwa na haya utakuwa na imani, au tuwe na imani, tukiwa na imani tutakuwa na nini? Na alisema pia natakiwa uhuru wake kidogo uzuiliwe. Asipozuiliwa uhuru wake, basi atafanya mambo kupitiliza. Wa kwanza anayetuzuia uhuru wetu ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumepewa maamrisho, tunatakiwa ya kufanya, tunatakiwa ya kuto kufanya. Wa pili akasema wazazi wetu nao watupa mafundisho, hiki fanya, hiki usifanye. Sasa watatu ndio sisi tunaitwa asiyefunzwa na mabaya hufunzwa na nani? Si viongozi wa kisiasa. Piga wewe utoke. Mwenyezi Mungu ameamrisha ufuate. Wazazi wanasema wewe ufuate. Sasa ndo tunaingia sie. Na mimi nikwambie kwenye kata yangu ya Buguruni, na nyinyi mtakuwa mnajua, kuna mmomonyoko wa maadili kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba yale maisha ya watu sehemu ya mazoea. Na kuna mtu mwingine ukimwambia unakaa Buguruni anaona kama vile unatoka sijui sehemu gani. Siku Mmoja kuna mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa Mwana Mazola anasema alipanda kwenye daladala, anamsikia kondakta anasema, mimi mwanamke hata we mzuri Buguruni mimi simtaki. Sasa ndio dada anatokea Buguruni. Sasa hiyo inaonyesha ni namna gani Buguruni haitajwi. Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, ameniruzuku mimi ndio nimepewa dhamana na wananchi kupitia CCM diwani wa kata ya Buguruni. Na nimewaambia wenzangu kuna mambo lazima tutayafanya ili tueleweke Buguruni sasa irudi katika nafasi nzuri. Jambo la kwanza ambalo jana Sheikh Mziwanda alilisema, unatakiwa ujivunie Uislamu wako. Na mimi katika hilo nalipenda kuliko maelezo, sijifichi. Na sina takwimu, mimi ndio diwani wa kwanza, sina hakika na meno mengine. Ndio nilifanya mashindano ya Qur'ani kwenye kata yangu ya Buguruni. Diwani wa kwanza, sina hakika na wengine. Nataka niudhihirishe Uislamu wangu waziwazi. La pili, Buguruni kuna biashara sana ya madangulo. Nyinyi mnajua maarufu anaitwa kwa haya. Tumeanza kuchukua hatua na hatua kali. Na wale wakazi wa Buguruni wanajua kuna maeneo kuna vichochoro vinapita pita tuliviweka ukuta. Wako watu wakaenda akavibomoa. Tukawaita wale wahaya na wale waliowapangisha wahaya na tukawapa maelekezo, ile biashara kwetu sisi hatufanyi nini? Tuitaki. Na sasa hivi tunakwenda kuharakisha biashara madangulo ndani ya kata ya Buguruni, tunafanya nini? Tunaiondoa, kwa sababu ile biashara imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuchangia wa maadili, kwa sababu watoto wetu sasa hivi zinaa wanaona kama kitu cha kawaida. Watoto mpaka wadogo wa shule imekuwa kama sehemu ya kwenda kufanya nini? Kujifundisha. Lakini kama sisi viongozi tumesema tutalizuia. Lakini la mwisho, hii kauli ya vijana na uchumi. Mimi ni diwani wa Buguruni. Nikitoka hapa na mimi nitatafuta juvikiba wangu wa Buguruni, tukae tuhakikishe kwanza lazima wawe na mradi. Mradi ambao nimeubuni katika kichwa changu, naamini akiufanya utakuwa rafiki na utawasaidia. Na nataka Sheikh wa mkoa kata Buguruni, ikiwezekana kwenye juvikiba watu wengine waje kujifundisha Buguruni kupitia mimi na vijana wenzangu wa Kiislamu.
Inshallah.
Lakini la mwisho, Sheikh wetu hapa Jamali alikuwa anasema, katibu wa baraza mkoa wa Dar es Salaam, kwamba vijana wanahangaika hawana ofisi, na akasema na sasa na mimi nimesema kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameniruzuku, sasa itakuwa kama vijana wenyewe watakwenda kutafuta ofisi Masaki, itakuwa jambo jingine. Lakini kwa kwetu Buguruni, Tandale, Tandika, hata ukiwa na shilingi 50,000 kwa mwezi unalipa kodi ya ofisi jamani. Mimi shekhe wangu nitawachangia shilingi 300,000, ambayo kwa kodi ya shilingi 50,000 maana yake itakuwa ni ya kuanzia ni miezi mingapi hiyo? Na wakipata ofisi nitawapa na kompyuta ili wachape mambo yao waanze kuweka katika Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na shekhe ya maokoto, ngoja ni hesabu kama yanatimia hapa tumalizane. Okay.
Ngoja niwapokelee mimi hapa. Mwenyekiti, kaa chini kwanza. Mimi ndo napokea alafu nakukabidhi. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Nimekuja na nyingi naondoka na kidogo. Nauli inanitosha.
Changia ofisi, right? Najua umetaka kunipiga kisiasa.
Mna mipigo
Na mimi sikujua kama kuna huo utaratibu vijana wanapata shida
Tumeusikia hapa hapa shekhe.
kwenye swala la ofisi. Basi umelipa miezi 6 na wakishapata hiyo ofisi, kama sijui umepata vipi, na mimi nitalipa miezi 6 unaofuata.
takbir. Inshallah.
Haya.
Haya, nipe nipokee mimi.
Jamani, maokoto na mkabidhi shekhe 300,000. Sasa mkatafute ofisi. Haya, shukrani.
Sasa mwenyekiti ino. Hii hapa. Jamani, maneno yangu mimi mtayasikia huko. Tunakushukuru kakangu Buswelo Fazi Buswelo, kipenzi changu, ambayo umesema unanipenda sana, mimi nakupenda mno kwa mtima wa moyo wangu.
Haya, shukrani.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Bado tunakwenda katika wiki ya Maulidi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Natumia sika sauti ya Mtume Muhammad. Tupate moja ya mwisho jawabu yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Hii ya fango yangu haya inatoka kwa Binasra. Jamani, haya mje. Wallahi mimi nafurahi sana, nafurahi neno langu lile alilosema katibu wangu wa mkoa, babangu aliniambia ukitangulizwa usiende tu, geuka nyuma, wale kutanguliza wanakuja au wamekutoa chambo. Wallahi nimegeuka nyuma, nimekuoneni mnakuja, tutakwenda pamoja. Semeni inshallah. Tusemeni inshallah. Muda umekwenda sana, na leo sio siku ya kusema, leo ni siku ya kuzindua wiki yetu ya Maulidi. Mimi kutokana na kauli mbiu hii ya vijana na uchumi, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wazi, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, latublawunna fi anfusikum, au inaanzaje? Latublawunna fi anfusikum wa fi amwalikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira fa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Sadaqallahu al-azim. Mabwana, hii aya ipo kwenye Qur'ani mwanzo mwanzo katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu hali ya dunia itakavyokuwa upande wetu, anasema mtapewa mtihani katika uchumi wenu, katika nafsi zenu na katika uchumi wenu, na mtasikia katika watu wasiokuwa nyinyi propaganda nyingi sana. Fa in tasbiru, mkisubiri, watattaku, na mkamcha Mungu, fa inna dhalika min azmi al-umur, hakika mambo hayo ndio katika mambo makubwa ya kuazimiwa. Mungu anatutaka tuwe na uchumi, tuwe na fedha. Dini bila ya fedha sijidanganye vijana wenzangu. Binasra kaniita mimi kijana, mimi niko katikati. Ujana nishaondoka, lakini uzee ushanipigia hodi. Ila uzuri wangu nina sura ya kitoto. Sijui ndo handsome eh? Hata juzi nilikwenda pahala kulikuwa na process fulani nafanya, wakataka vitambulisho vyangu. Nikampa yule binti passport. Alivyoona umri akaniambia, kweli kaka, huu ndo umri wako? Nikamwambia ushanipenda eh? Umri wangu huo. Sawa sawa. Lakini bado kijana, kwa sababu nina nguvu na akili timamu. Si haba, wazee wangu wamenisomesha, nimesoma, na sikusoma tu, nimeelewa na nimefahamu vitu viwili tofauti hivyo. Unaweza kuwa umeelewa lakini huja fahamu. Mimi nimeelewa nilichosomeshwa na nimefahamu. Nina haki ya kudeliver kile nilichokielewa na nilichokisoma. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo bado kijana, tuna haki ya kutafuta fedha. Mnisikilize vizuri vijana, uchumi wetu Mashehe wa wilaya mliokuwepo hapa, baraza la mashehe, viongozi wote wa vijana kwa kada zote, tuna haki ya kutafuta fedha. Na mimi leo nataka niwagusie sehemu ambapo hela imejificha. Hela imejificha. Hela imejificha wapi? Kama una kalamu andika. Hela imejificha maeneo mengi. Mimi sasa nitakutajia yale nyeti tu. Kwanza, hela imejificha kwa watu. Hela imejificha kwa watu. Huyo uliokuwa naye karibu, huyo ana hela zako huyo. Watu wengi hawalijui. Huyo wa kulia ana hela zako, wa kushoto ana hela zako. Hebu peaneni mikono. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sasa utazipataje hela zake alizozificha? Hela zako alizozificha ni kwa kumhudumia. Alkhidma. Watu wengi wanalikosea hili. Lazima uwe na namba kubwa ya kuwahudumia watu wakupe pesa zako. Kadiri ukiwa una namba ndogo, wazungu wanasema the number is not lies. Namba haiongopi. Umeona huyo wa kulia na wa kushoto, kila mmoja ana elfu yako. Sasa fanya mpango uichukue kwa kumwanzalia huduma, atakupa tu. Walimu wengi wa madrasa huwa akalalamika, hatupewi hela. Wanapewa hela watu wa michezo, wanapewa hela watu wa mipira wanaoitoa. Wewe unahudumia nini? Mwenye kupenda mpira atampa hela yule Clatous Chama. Umeona ile goli la jana? Ile ni huduma. Mimi nimeliona lile goli, ndugu zangu. Katoa pasi nyingi kama 5 hivi, zote zifaje? Watu wanakosea. Yeye akapata kwenye kibendera kule, alipopokea ule mpira, kitu cha kwanza rudieni ile goli, kamtizama kipa, hakutizama ule msitu wa wale mabeki na akascore. Yule kakosa hela jana. Lazima tu kile nitampata wapi huyu? Sasa wewe katika nafasi yako unamhudumia mtu nini? Pesa imejificha kwa watu. Na kila siku tafuta namba kubwa. Mfano mdogo tu, unatafuta kitu kupata 10,000 leo, ni watu wangapi hao? Kama buku 10 tu. Kesho utafuta 20 wale. Kesho kutwa utafuta 30. Huo msitu wa kwanza. Sehemu ya pili, vijana wenzangu, ilipojificha pesa, imejificha pesa kwenye kipaji. Kiarabu inaitwa sajiyatun. Sajiyatun fihim tilka ghairu muhdathatin innal khalaika fa'lamu sharruha albid'u. Ningekuwa niko darasani ningefasiri ubeti, lakini nipo katika kongamano la uzinduzi. Umeona hii kauli mbiu ya Mufti, jitambue. Unajua maana yake nini? Tambua kipaji chako. Baada ya kusoma nilianza kusomesha kwa miaka takriban 10 hivi, 10 na kitu. Sikupata hela. Sikupata. Wakati najitafuta nikaajiriwa. Mimi niliwahi kuajiriwa katika kampuni moja inaitwa Saafa Pet Bottle. Nikafanya kazi miaka 5. Sikupata pesa. Nikagundua kipaji changu. Nikaamua kukifanyia kazi. Jamani, nina hela mimi. Hey. Tumsalie Mtume Muhammad. Kila siku mimi napata hela, kila siku. The law of money. Jitambue kijana. Na kipaji kina K4. K ngapi? Mnaandika huko? Kipaji kina K Kwanza kitambue kipaji chako. Kitambue. Wewe una kipaji cha nini? Kipaji cha kusema. Kuna watu wanakula hapa kwa kuuza maneno tu. Kipaji chako kulima, kipaji chako kuuza, kipaji chako kitambue kwanza brother. Ukisha kitambua, K ya pili, kiendeleze. Usikiachie tu. Kisomee somee, kirekebishie, nenda kwa watu, ongeza maarifa katika kile kipaji ulichokuwa nacho. Umemwona Sheikh Muhammad Haruni, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Anatakiwa asitosheke pale, aende kwa wajuu akaendeleze. K ya tatu, kitangaze. Usikae nacho nyumbani tu, toka mbele za watu. Mimi nina kipaji, watu watakuona. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Qur'ani inasema hivyo. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya dawa miaka mitatu ndani ndani, kisha akamwambiaje? Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'ani Ambia sasa toka nje na kipaji chako. Alipotoka nje ndani ya miaka 20 na kidogo tu, ndio yule pale Uislamu ukatujia mpaka huku. Wakati ule hakuna simu, hakuna kompyuta, hakuna ndege ya mwendo kasi, hakuna chochote, lakini Uislamu ulifika siku aliotoka mbele za watu. Msalie Mtume Muhammad. Hiyo K ya ngapi? K ya 4, kiombee Mungu kipaji chako. Kila siku unakisimamia usiku, Mwenyezi Mungu, mie kipaji changu kuuza mifagio. Tumeelewana? Hilo ni eneo la pili. Eneo la kwanza, ilipojificha pesa yako katika watu, kwa watu. Pili, kwenye kipaji chako. Eneo la tatu iliyojificha pesa yako kwenye juhudi. Juhudi, watu wengi wavivu. Mungu anasema wazi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Jitu watu, tizama hata wewe kama una watu wawili kwenye kazi, ni yule mwenye juhudi ya ile anachokifanya. Kazi, kuwa na juhudi, ongeza juhudi kila siku. Kwani hata huku kwa katika dini ukisikia mtu huyu walii, maana yake yule ana juhudi ya kuabudu. Soma hadithi al-Quds, Mwenyezi Mungu anasema mtu akifanya mambo ya faradhi nitampenda na nitamkaribisha, atakuwa karibu yangu. Lakini akiongeza juhudi katika zile faradhi zake, akawa anaswali na baadia na kablia, swaumu Jumatatu na Alhamisi na sita anafunga na vingine vingine vingi ambavyo sikumlazimisha, miraji imo, sijui nini imo, japokuwa sasa hivi kuna watu wanapiga usifunge miraji. We, mimi natafuta juhudi. Nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda miraji, alivyorudi alimwambia Bilal bin Rabah, Bilal njoo, mimi nimekwenda kule nimesikia ya kiatu chako, we unafanya nini? Au hamjui hadithi ile? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bilal bin Rabah, nimesikia unatembea cha cha cha, kwani unafanya jambo gani mpaka nimekusikia kule? Akaambia mimi sina chochote, kila ninavyotawadha uswali rakaa mbili. Juhudi sio juhudi? Mtume akamwambia wewe, mimi sijakufundisha hivyo. Maana kuna sema lazima kitu afanye nani? Wewe hujaelewa. Mtume anambia nimesikia unatembea kule peponi, peponi, unaongeza nini? Akasema juhudi yangu kwamba kila nikitawadha mimi napiga rakaa mbili, ni juhudi. Sasa hata ya maisha haya, pesa zako zimejificha katika uvivu wako. Siku utakapoacha uvivu ukatumia akili na nguvu alizokuwa Mwenyezi Mungu na afya yako ukajibidiisha, unaingia katika maneno ya Mungu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum, wenye kujitahidi tutawaongoza. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo maeneo haya matatu haya, Naongezea la mwisho, pesa imejificha, na hilo sasa ndo mweke, ndo muntaha. Pesa zako zimejificha kwenye matatizo ya watu. Mlango huo uko wazi mpaka matapeli wanatumia. Tafuta matatizo ya watu, alafu wewe uwe problem solver. Waondoshee watu matatizo yao, na vijana ndio nafasi yenu hiyo. Kila siku tafuta kuwaondoshea watu matatizo. Ukiwaondoshea watu matatizo, unaingia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man sanaa ilaikum ma'rufan, jawabu fakafi, wenye kuwaondoshea matatizo walipeni. Hii hadithi tunaisoma katika vitabu afu tuiacha tu kule. Inatufundisha siri ya wapi imejificha pesa yetu. Amka asubuhi utafute matatizo ya watu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum, alafu mbele harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Tafuta matatizo ya watu, waondoshee watu matatizo yao kijana, watakupenda na utapata pesa yao, watakutunza. Matatizo nayo yako mengi. Tatizo tuko nalo sasa hivi, sehemu ya kuondosha matatizo, wao wenyewe ni matatizo. Mbona mcheki hapo kidogo? Narudia, naweza kama mjaelewa. Tatizo yule ambaye kwamba anategemewa aondoshe matatizo ya watu, yeye ndio tatizo kubwa. Ndio maneno aliyosema Bi Nasra pale. Mimi nimeyapenda sana. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Tunatakiwa sisi tuwe ni sehemu ya kuondosha matatizo, tusiwe ndiyo matatizo. Mmeona, sijui hapo tena kama mtahofu kidogo hapo Kamera kamera. Afrika ndio sehemu yenye matatizo mengi sana duniani. Na watu wamechungulia hilo, wameliona, wanatoka manchi yao huko wanakuja huku kwa ajili ya matatizo yetu, lakini wao wenyewe wanakuwa ni tatizo kubwa kuzidi kutuvuruga. Na sisi tunavurugika. Wanaondoka na mzigo na tuache na matatizo. Kesho wanakuja tena wanakoroga. Kuna kisa niliwahi kusikia pahala, yaliyokotwa ya watu ambao washakufa zamani. Fuvu la mzungu, fuvu la Mwarabu, fuvu la Muhindi na fuvu la Mwafrika kama mimi na wewe. Kisha akaambia jamani, kimbilieni yale mafuvu. Watu wote wakakimbilia fuvu la Mwafrika. Unajua kwa nini? Kwa sababu bado halijatumika. Yale mengine yote yashakongoroka. Bado hatujatumika. Bado hatujatumia akili zetu. Bado hatujatumia akili zetu. Bado hatujajipanga kutumia ile busara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pesa yetu vijana imejificha kwenye matatizo. Tutakaposimama kusaidia na kuondosha matatizo katika jamii, tutapata pesa nyingi sana. Na watu kila siku tena kwa njia wewe mwenyewe utawaogopa wingi wao, utakuwa utashindwa, utatafuta msaada. Tukae katika mambo hayo manne kwa ufupi. Leo sio kongamano la kutoa mawaidha, sio kongamano la kuelekezana, ni kongamano kwa ajili ya kuzindua wiki yetu ya Maulidi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nirudie kuwapongeza vijana kwa hiki kitu mligusa, mimi nikasema fanyeni, na alhamdulillah mmefanya. Mimi nitapeleka salamu zenu kwa Mheshimiwa Mufti kwamba vijana unao wa kimkoa wa Dar es Salaam na wako tayari kukusaidia Mheshimiwa Mufti. Mimi nitawatia, nitajichanganya na nyinyi, kinachowezekana mimi kukifanya kwa ajili ya vijana nyinyi, mimi nitakifanya.
Takbir.
Hii habari ya ofisi nimemuuliza Jamali siku nyingi sana, vijana ofisi yao iko wapi? Na hapa nimemuuliza na bwana Mswero kaguswa, Bibi Nasra kaguswa. Mimi sisemi nitafanya nini, nataka niione ofisi inapatikana, alafu mtaona nafanya nini pale. Nitasaidia sana. Na niwaambie, nimemsikia katibu hapa akisema nusirtu bishabab. Haya maneno ameyasema Mtume Muhammad kwamba mimi nimenusuriwa kwa vijana. Wallahi niwaambie, watu wengi waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza walikuwa ni vijana. Hakuna mtu aliyofikia umri wa miaka 30. Ni umo umo 22, 25. Hata ukisikia wadogo wadogo.
Wakina Muadh bin Jabal, wakina Abdullah bin Umar na wengineo, wakina Saad bin Rabia. Saad bin Rabia yuko na Mtume akiwa na umri wa miaka 14, Sheikh. Bwana mdogo kabisa. Muadh anapelekwa Yemen ana umri wa miaka 22, mdogo kabisa. Amr bin al-As anakwenda Misri ana umri wa miaka 28. Kazikwa ni Uturuki. Yule Abi Ayyub al-Ansari akiwa na umri wa miaka 32. Vijana ndio wenye kufanya kazi. Na vijana, hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, likapitishwa jeneza mbele yake, akasimama. Kisha alipopita akauliza yule nani? Akaambiwa yule kijana fulani. Akasema biumrihi laitahu mata ghaiban, kwa umri wake yule hakutakiwa kufa hapa, sababu ni umri wa kutaharaki bado kwenda mbio. Inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Soma katika Suratul Kahfi, Mungu anasemaje? Innahum fityatun amanu wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Inshallah Mungu akijalia iko siku tutatoa darasa, lakini nyie ndio kila kitu. Masala ya kuambiwa taifa la kesho acheni, nyie taifa la sasa. Simameni kwa ajili ya baraza, simameni kwa ajili ya Waislamu, simameni kwa ajili ya umma, ili mpate faida kubwa sana ambayo itarudi kwenu nyinyi kwanza kabla ya kwenda kule. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wal afwa minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.